Nadhani umezungumza hiyo issue ya watu wa kijijini kuweza kupatiwa jezi kwa urahisi ili wana kweli ni kijijini 45,000 50,000 kununulia jezi.
Pesa zipo. Kama mtu mimi sasa unajua pesa zipo.
Kununulia jezi kweli.
Mimi ujue mimi pia nimekulia kijijini. Mimi nimekulia kijijini. Mimi sijakulia mjini. Mimi naamini watu wa vijijini wana pesa sana, ila tunawadharau sana kwa sababu tunaamini wanaishi kijijini. Ila wale watu wana pesa. Yaani hizi 45,000, 50,000 ngapi wana pesa. Kwa mfano sasa hivi mtu akivuna viazi, let's say kwa mfano kwa kule labda Lushoto, hiyo sio mfano ambao nina experience nako kwa kiasi kikubwa. Ile debe moja la viazi ni 56,000 sasa hivi.
Napiga uchumi kidogo hapo.
Sasa 56,000 akiuza, akivuna pale shamba labda amevuna labda gunia labda let's say tuseme tu labda basi amevuna gunia 10. Sio? Debe moja amenunua jezi ya Simba.
Sawa, nimekuelewa.
Ungempelekea pale angenunua.
Nimekupata vizuri. Sasa tuweke nukta kwako, tuje kwa Ngoso Msigwa na experience yake kuhusiana na jezi. Wewe ni mfanyabiashara pia pale Kariakoo.
Yeah.
Mfanyabiashara Kariakoo pale. Experience kuhusiana na masala ya jezi haya na kampeni hii ambayo anaendelea kuifanya Simba. Imeonekana kuwa na matunda kwa kiasi fulani, lakini pia na changamoto zake ambazo amejaribu kuzungumzia hapa Alex Ngereza. Wewe uzoefu wako uko vipi kwenye hili swala la uuzaji na usambazaji na unuaji wa jezi?
Kwanza nimpongeze Alex kwa sababu amezungumzia jambo moja ambalo linaitwa distribution chain kwenye eneo la biashara.
Na
Ni kweli klabu zetu hazijafanya research ya kutosha kuhusiana na distribution chain ya namna gani wanaweza kufikisha jezi zao kwa wananchi wao. Alafu kuna sehemu nyingine ambayo unapofanya research lazima uangalie pia pricing. Unampangia mtu bei kulingana na uwezo wa uchumi wake. Na jezi feki haziuzwi vijijini peke yake. Sasa hivi ukienda Kariakoo, sasa hivi jezi mpya ya Yanga walioitoa sasa hivi ipo Kariakoo inauzwa mezani
shilingi ngapi?
15.
Obvious ni fake.
Exactly. Napokuambia fake ipo tayari, ipo. Ipo Kariakoo katikati ya jiji. Jengo la Simba lina jezi feki pale pale na jezi za Simba feki zipo kwenye lile jengo. Na hiyo hapo ndo utathibitisha kwamba kuna tatizo la pricing kwa pia hawa watu ambao wanatoa zile jezi. Kwamba wanaenda kufanya research ambayo mara nyingi nadhani inakuwa sio tafiti ambazo wanazifanya mara nyingi zinakuwa hazihusiani na mazingira moja kwa moja. Yaani ukienda pale Kariakoo peke yake kuna research yake ambayo utafanya utafanya pricing nzuri zaidi. Kwamba ikitokea wewe unaenda kutengeneza bidhaa yoyote China, lazima ujue unaenda kumuuzia ana uwezo gani wa kiuchumi. Na ndio maana bidhaa ambazo sisi tunazitumia kutoka China, kwa wale ambao hawafahamu, sio bidhaa zile zile zinazoenda Marekani. Bidhaa zinazoenda Marekani ni tofauti na zinazokuja Tanzania. Kwa sababu Wachina wanapotengeneza bidhaa wanaangalia ni nani ambaye anaweza kula bidhaa yetu. Na ndio maana sasa hivi kwa ukikaa kwa wafanyabiashara wengi wa nguo kuna neno linaloitwa chambu.
Chambue.
Yeah, chambu ni bidhaa ambayo haikustahili kuja Tanzania, haistahili kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio maana halisi, maana yake imetengenezwa kwa ubora wa sehemu nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo pricing pia ni sehemu ya tatizo jingine kubwa, kwamba kama wewe ndo mzabuni mkuu wa jezi ya Simba, umewafikiria wenye uwezo wa 45, maana yake huyo ana uwezo wa kupata kipato.
Kwa hiyo Ngoso, kwa ufupi, nataka kusema kwamba jezi zikitengenezwa ziwe za madaraja tofauti
Exactly. Na hata Ulaya hayo yapo.
na kwa ubora pia utakuwa tofauti.
Exactly.
Mtu atachagua achukue kipi.
Achukue kipi kulingana na ubora wake na pesa yake.
Ni sawa sana unapoingia uwanjani kwamba kuna VVIP, kuna VIP, kuna mzunguko,
Yes. Naam. Naam.
Lakini
kuna sijui na machungwa, kwamba iwe kuna 45, kuwe kuna mfano, lakini kuwe kuna ya 30, 25, 20, wala una 15 kwa maoni yako.
Naam. Exactly. Naam.
unajua sisi kwenye team lazima uweke standard. Sitaki kubishana na ambacho anazungumzia Ngoso.
Na ndio kitu ambacho nitaka nijaribu pia kumuuliza kuhusiana na hiyo standard. Sasa
Kwa sababu gani unajua Yasini? Timu inavyozalisha jezi, inazalisha jezi kutokana na aina ya mashabiki waliopo, sio? Kwa mfano, Adidas wanakuambia 90% ya jezi ambazo wanazalisha za vilabu wanauza sana bara la Asia, kwenye taifa la China,
Naam.
Japani na Korea. Ndio maeneo ambayo wanauza sana jezi nyingi ya vilabu ambavyo vilabu kutoka Ulaya.
Na ndo maeneo ambayo wakishatoa tu jezi labda za Manchester United au za timu gani yote ambayo wanazalisha, cha kwanza wanafikisha China kwenye hayo mataifa ambayo nimekutajia, kwa sababu ndo maeneo ambayo wanauza sana. Wajua hata kwenye ile ika influence hata timu zinavyoenda pre-season, mara nyingi timu nyingi ambazo zinazalisha jezi, zinazalishiwa jezi na kampuni ya Adidas lazima zitaenda kwenye hizo nchi kwenda kuweka kambi, hata kama itakuwa ni siku tatu siku ngapi, watacheza hata mechi moja mechi mbili, watarudi. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu yeye ameona kule ndo sehemu ambayo wanauza sana jezi kwenye standard ambayo inatengenezwa ya klabu fulani, sio? Ukija kwa upande wa klabu ya kwenye bara letu la Afrika, biashara ya jezi ni biashara ambayo tunaianza kuifanya, sawa? Ambao tangu tumeanza kufanya biashara ya jezi hatujafikisha hata miaka 5, sio?
Kwamba toka
Tumeanza biashara ya jezi hatujafikisha hata miaka 5 biashara ikiwa imepamba moto. Ni kwamba kila mwaka ndo unaona watu wana update. Jezi zilianza kuuzwa 20,000, zikaja 25,000, zikaja 30,000, 35,000, zikaja 40,000. Sasa hivi ndo zimeuzwa 45,000. Umeelewa? Jezi ya Al Ahly complete ambayo imekamilika, angalia kwenye simu hapo, inauzwa 368,000. Adidas wanaiuza pale pale Misri, 368,000 pale pale za Kitanzania pale pale Misri inauzwa.
ya Kitanzania.
Yaani ukisema jezi iliyokamilika maana yake ni t-shirt mpaka nini? Mpaka ile bukta yake. Sasa Adidas wanavyotengeneza zile jezi hawatengenezi kwa sababu wanaangalia kipato chako wewe, wanaangalia standard wanayoitaka, kwa sababu standard ambayo mnataka, yani timu haitaki tu kutengeneza jezi alimradi imetengeneza jezi, lazima mtengeneze standard. That's why ukishika jezi material yake, ukishika leo material ya jezi ya Mashujaa na material ya jezi ya Simba yanatofautiana. Sasa Simba na Yanga, kwa nini unaweka hizo bei 45 45? Kwa sababu wanatengeneza standard yao kwamba wewe kama una 45,000 basi kaa pembeni, kama unataka kujaza kuvaa jezi original ya club toa 45,000, kama huwezi basi.
Sawa tu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho na hicho ndio kitu ambacho kinatakiwa, kwamba wewe sasa unatakiwa kuwa na kiu ya kuvaa jezi ya timu yako, lazima uvae jezi ya 45,000 utaenda kuvaa.
Tupishe.
Hata Yasini unataka kuvaa kiatu, unajua una standard yako kwamba labda mfano labda bila 45,000 mimi siwezi kuvaa kiatu, sio? Kwa hiyo utapambana upate 45,000 ili ununue kiatu pea yako hiyo kali, hata kama utaivaa mwaka mzima, lakini ni kiatu kikali.
Kali.
So hata jezi lazima klabu itengeneze standard ya jezi yake kwamba sisi standard ya jezi yetu ni 45,000. Kama una uwezo wa kununua, nunua.
Sawa.
Kama huna uwezo wa kununua, kaa pembeni, sio dhambi.
Sawa. Bwana Ngoso, tukirejea hapa nitakupa naye nafasi sasa na nitakuuliza pia swali. Hiyo swali hilo hilo la kuhusu standard, na kwa bahati nzuri pia amezungumzia hapa, ametoa maoni yake.